Every time you put on these garments,
Kila wakati utakapovaa mavazi haya
you remember this is a great day that God has done and has given to you.
utakumbuka siku hii ambayo Mungu amekuvalisha,
And it will be a wonderful thing to do.
na itakuwa ni jambo la ajabu na kubwa.
Before we give you the gear for the ministry,
Kabla tujakupatia mavazi haya ya huduma,
I would like your wife to put also a collar.
nataka pia tuweze
Without her, you are not what you are today.
kuheshimu mke wako, maana bila yeye haungekuwa ulivyo sasa.
She's a wonderful support of your ministry.
Yeye pia ni mtu wa kusaidia na kusimama na huduma yako.
Amen. And I would like the bishop to come down
Ningependa askofu ashuke hapa chini
so that he may put this collar to the wife of my bishop, Fred Afwai.
ili akaweze kuvalisha kola hii mkewe Askofu Afwai.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. So I'm growing younger. Afwai, you have the shirt.
Afwai, una shati hili tayari umeshalivaa.
You have already put it on. This is a sign that you are ministering to the community.
Hii ni ishara ya kwamba unahudumia watu wa sehemu hii.
So when you put on this shirt, wherever you will walk, know that you are a minister to the community that God has called you to.
Kwa hivyo unapovaa shati hili, popote utatembea, ujue ya kwamba wewe ni mhuduma wa jamii ile Mungu amekuitia.
Either here in Matopeni, Nairobi, or anywhere in the world, that shows that you are a minister to the community.
Iwe hapa Matopeni ama popote ulimwenguni, ni ishara ya kwamba wewe ni mhuduma wa Injili.
And this sign of a collar is not yours.
Na hii ishara ya kola si yako.
This belongs to the Candlelight Ministries.
Hii ni ya huduma ya Candlelight.
When you want to move to another ministry, will come and give us back to the Candle Ministries.
Wakati unataka kwenda kwa huduma nyingine, utaitoa uiache na Candlelight.
Arudishe nguo na kola ni ya huduma, sio ya bishop. Bishop ukitoka unawacha vitu vya wenyewe.
When you depart, you leave people's things with them.
Patie the ring. Arudishe mali ya wenyewe. Na hii pesa nataka nikupatie ni ya kwamba wewe ni mke wa Bwana.
And this
Bwana wetu Yesu Kristo. All of us.
ring says you're a bride of the Lord.
All of us. Sisi wote. Sisi wote. So ukivaa hii ujue ya kwamba wewe umeolewa na Bwana.
All of us.
Na umeolewa kwa sababu ya huduma Bwana amekuitia. Ukitembea nayo kila wakati, ujue ya kwamba wewe sio mali yako tena. Mali chochote ulicho nacho kuanzia leo ujue ya kwamba ni ya Bwana.
It's a sign you belong to the Lord, and everything you have now belongs to the Lord. This ring is the sign for that.
Afwai tumeitwa katika huduma
Why you've been called to the ministry
ili ya kwamba tutende kazi.
so that we may do the work.
Na sisi sio tena tu watu wa kawaida.
And we are not ordinary people.
Tunakuwekea hii pete kama watumishi wa Mungu
We put you this ring as servants of God.
ili